Historia yangu ni ndoa za utotoni. Tulivyoanza, baba alikutana na wale kijana walikuwa wanataka kunioa, akawaambia kwamba tutakuja kwako kesho kwa ajili ya kumuoa binti yako. Baba akawauliza kwamba mmeongea naye? Baba akasema hapana. Wale wakasema hapana. Basi wakamwambia kwamba kesho tunakuja. Baba akakubali. Baba akaja nyumbani siku hiyo, akaja akaniambia kwamba uje utayarisha nyumba, ufagie vizuri, upange na viti, kuna wageni wanakuja. Nikamuuliza wageni gani? Kuna watu wanakuja wamesema wanataka kukuoa. Nikamwambia baba, kweli kwa umri wangu huu nafaa kuolewa? Akaniambia kwamba kwa nini haufai kuolewa? Wewe acha tu waje uongee nao, tutapanga utaratibu. Basi wakaja, siku ikafika wakaja. Walivyokuja, baba akaniita niende kukaa nao, nipeleke viti. Nilikuwa nakatalia ndani kwamba siendi kupeleka viti. Alafu baadaye nikakubali nikapeleka viti, nikarudi tena ndani. Baba akaniita kwamba njoo uende kukaa nao. Nikawa nakataa, bibi alikuwepo akaniambia kwamba wewe nenda ukae, kama unakataa utakataa. Basi nikaenda nikakaa, wakaanza na story. Baadaye wakaniambia kwamba tunataka kukuoa. Nikawaambiaje mimi ukweli sijawa kuolewa, afadhali muende pengine. Akaniambia kwamba tumeishaelewana na babako, ina maana hapo tunataka tukuoe. Nikamwambia mnajisumbua bure, mimi bado ni mtoto mdogo. Basi nikarudi ndani tena, baba akaniita kwamba niende kuwatoa nje. Basi nikakubali, nikaenda nikawatoa nje, nikarudi tena ndani. Siku hiyo ikapita, wakapanga ng'ombe, wakapangiana ni ng'ombe ngapi. Basi ng'ombe zikaja. Siku ambayo ng'ombe zilikuja mimi sikuwepo nyumbani, nilikuwa nimeenda kumsalimia shangazi yangu. Nilivyorudi nikakuta ng'ombe zimekuja. Basi ng'ombe zilivyokuja, baba akaniita, akaniuliza kwamba uko tayari kuolewa? Nikamwambia baba, mbona nilikwambia siko tayari kuolewa? Akaniambia kwamba ng'ombe zimeisha kuja na nimeisha uza ng'ombe moja, hauwezi kukataa. Basi na mimi nikamwambia kwamba baba, wewe hata uze ng'ombe, mimi ukweli sijawa kuolewa. Haya, siku hiyo ikaisha. Siku nyingine tena wiki ikapita kama moja, akaniita akaniambia kwamba nenda uanze kuandika kadi, uanze kusambazia watu wa jirani jirani hapa. Nikakataa kwamba siendi kuandika kadi. Akamwambia mkubwa wangu kwamba aandike kadi, akaanza kuandika anawasambazia watu wa jirani jirani. Siku nyingine akaniambia kwamba nipeleke kadi Nyamongo. Basi nikakubali. Na mimi nilikuwa nasema kwamba nikienda Nyamongo sitarudi nyumbani, niende nitorokee hapo hapo nikatalie. Basi nikachukua zile kadi, lakini nilipofika Nyasurura sasa nataka nitafute usafiri niende. Nikamwambia mama kwamba mama, ukweli mimi sitarudi, nikienda Nyamongo sitarudi. Akaniambia kwamba ni nini mtaarifu baba kwamba nikienda sitarudi. Nikakataa kwamba nikimtaarifu hata nikataza nisipeleke kadi. Basi nikakubali, nikapeleka zile kadi. Nilipofika Mtomara, nikachukua zile kadi nikazitupa. Nilivyozitupa tukaendelea na safari yetu. Tulifika Nyamongo, tulipofika kwa dada yangu, nikalala. Siku hiyo ikapita. Asubuhi yake baba akapiga simu, akaulizia huyo mtoto wangu amefika? Wakasema ndio amefika na kadi. Hapana, hatujaziona. Akasema naomba umpe simu tuongee naye. Akanipa simu, akaniuliza kwamba umepeleka wapi kadi? Nikamwambia nimezitupa. Kwa nini umezitupa baba? Mimi sitaki kuolewa. Nilivyomwambia kwamba sirudi nyumbani, akaniambia kwamba ujue kuanzia leo sio mtoto wangu, Na ujue kwamba ukirudi hapa, usiporudi nyumbani uende kwenda huko, ujue ukitaka kuolewa ujue atakayechukua mali zako. Alivyoniambia hivyo dada akaniambia kwamba naomba tu rudi nyumbani, asije akanisingizia kwamba mimi ndo nimekushauri usiolewe. Basi nikarudi nyumbani. Nilikuwa nataka nitoroke kwenda Sirari, nilikuwa sina hela ya kutorokea. Basi ikabidi nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani wakaanza kutayarisha, wakaanza kufanya maandalizi ya harusi. Lakini mimi nilikuwa nawapa wadogo zangu taarifa kwamba ukweli mimi siolewi. Bado ni mtoto mdogo, hata kama nikienda kwa ule mji inabidi nitoroke niende pengine, yani siwezi kukaa kwenye ule mji. Basi tukaanza kufanya maandalizi ya harusi, tukasenya kuni vizuri, tukatayarisha. Siku ya harusi ikakaribia, ilikuwa imebaki kama wiki moja. Lakini mimi nilikuwa nawaambia wadogo zangu kwamba ukweli mimi nilikuwa sina hatia ya kuolewa. Alafu harusi ikafika sasa. Siku ya harusi ilivyokaribia, nikashonewa nguo vizuri, nikatayarishiwa kila kitu. Siku ya harusi ikafika. Asubuhi usiku wakachinja ng'ombe moja, wakasherekea, lakini mimi nilikuwa nalia tu kwamba hivi kweli nataka niolewe. Ikafika asubuhi siku ya harusi ambayo nataka niende kwa ule mji. Basi wakachinja tena ng'ombe mbili ya pili. Wakaanza wale wananji kwa ule mji wanaokuja kunifuata wakaja. Wakakuta nilikuwa nimeoga, nilikuwa nimekaa ndani. Wakaja wakakaa kwa chini, mimi niko kwa nyumba nyingine ya juu. Wakaanza kusema kwamba naomba mtupe na mlekali tutoke nje. Alafu mimi nilikuwa nakatalia ndani, baba alikuwa hajaninunulia mwamvuli. Nilikuwa nakatalia ndani kwamba siwezi kutoka nje, sina mwamvuli. Nilivyokuwa nakatalia ndani nalia, hapo hapo askari wakafika. Wakaja wakaanza kukimbiza watu, wanamtafuta yule bwana harusi. Wakamkimbiza, wakamkamata, wakarudi kuja ambapo nilikuwa. Wakanishika na mimi wakatufunga pamoja. Ndo tukakaa gari tukaja huku kituoni. Dadangu yupo ambaye alitoa taarifa. Yuko huku nyumba salama. Alikimbia ukeketaji na yeye. Mimi naomba tu mwalinde wasichana wasiolewe na umri wa mdogo. Ninaweza kuwashauri wazazi wangu kwamba wasiwaoze watoto wadogo. Hata mtoto akiolewa akiwa na miaka na umri mdogo anapata madhara hata kwa kujifungua. Na anapata madhara hata mimi hivi ningeweza kupata madhara hata nilikuwa sijaenda period. Ninaweza kupata madhara. Pia nawashauri kwamba mwalinde watoto wa kike ili waweze kutimiza ndoto zao.